Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, ikiwa ni mwisho kabisa wa shughuli hii ya Maulidi ambayo kimalizika, lakini pia tumepata nafasi kuzungumza na mabingwa Qur'ani ambao walikuwa wakipita katika njia tofauti tofauti. Mbele yako, huu ni miongoni mwa watu ambao wamesoma Qur'ani kwa njia tofauti vizuri zaidi, na tunapata nafasi kuzungumza naye kuhusiana na usomaji wa Qur'ani, alianzia wapi, mwalimu wake ni nani, na amepita katika walimu wangapi, lakini njia ambazo anapenda sana kutumia katika usomaji wa Qur'ani wa tajwidi ni zipi, ili watazamaji wa Sabikha TV wapate kufahamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ustadhi bingwa mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Ahmad bin Muhammad.
Umetokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Moshi, maeneo ya Shabaha.
Okay. Moshi, baridi ya Moshi na huku nadhani haitofautiani sana eh?
Inatofautiana kwa kiasi kwa sababu maeneo ya Moshi na Kilimanjaro hasa Sanya Juu na Moshi mjini inatofautiana hali ya hewa. Kwa hiyo Moshi mjini kuna hali ya hewa ya kati na kati ambayo si ya baridi sana kama Sanya Juu hasa milimani.
Okay. Kurudi katika point, mwalimu, uanzaji wa usomaji wa Qur'ani ulianzia wapi na lini, pengine ukiwa mdogo sana, na ni njia gani ambazo hasa unapenda kupitia katika usomaji wa Qur'ani?
Katika suala zima la kujifunza Qur'an kwa njia ya tajwid katika kisomo adhimu ambacho ni maarufu usomaji wa maqamat. Nilianza kujifunza nikiwa na umri wa miaka 20, lakini mwalimu niliyejifunza ni Ashraf Chende, lakini nilijifunza kwa muda mchache nika perform tu makamu ambaye ni Bayat Nawa, Bayat Hussein, Bayat Kurdi na kidogo Rasti na Nahawandi, lakini sikuendelea sana kupata makamati, niliendelea kujifunza kwa walimu wengine hasa hasa mtandaoni.
Okay. Katika walimu ambao unajifunza kupitia mitandao ya kijamii, ni nani ambaye unamfuatilia sana ambaye anakuvutia katika usomaji wa Qur'an?
Walimu wetu hasa tunaowafuata kwa maelekezo ni Mustafa Ghelwesh ambaye ni fundi sana wa makamu Rasti, ndio namfuata huyo. Lakini walimu wengine hasa tukiiba nukta za kwenye bayati ni Mutawalli, Asaidi Mutawalli.
Tumeona wasomaji wengi wa Qur'ani wanamfuata sana Mutawali. Kwa nini Mutawali? Wapo kina Abdul Basti, wakina Sheikh Saleh, wengi tu ambao pia wakisoma Qur'ani kwa njia tofauti tofauti sana. Kwa nini wengi wasomaji wa tajwidi katika nchi yetu na baadhi ya sehemu zingine wanamkubali sana Mutawali?
Mutawalli ni mwalimu ambaye kwanza anasoma kwa khushu, kwa uchamungu, na pia ana kipaji cha usomaji, na anaposoma anaathiri hasa kwa wale wanayemsikiliza. Kwa hiyo wanapenda kumsikiliza Mutawalli pale anaposoma, anaathiri jamii na jamii pia inaathirika na usomaji wake, ndipo watu wanapenda usomaji wake.
Bingwa, pengine wito wako sasa ni upi kwa vijana ambao wanatamani kuingia katika usomaji wa Qur'an katika fani mbalimbali za dini? Wewe unatoa wito gani?
Usomaji wa fani mbalimbali katika hasa Qur'an ni muhimu sana kwa kila kijana wa Kiislamu, kwa sababu katika usomaji Qur'an ina kanuni zake. Hasa usomaji wa makamati ni mzuri zaidi, sababu kuna fadhila zake, sababu kila sehemu ya Qur'an ina kanuni zake muhimu. Sasa unaposoma kwa tajwid tayari unalinda kanuni na heshima ya Qur'ani, kutupelekea zaidi kupata thawabu. Kwa hiyo nawahusia vijana wasome Qur'an wakianza na tartil na kuelekea katika masomo ya makamati ili kuitengeneza Qur'ani iwe nzuri zaidi, hasa hasa kwa wasikilizaji. Maana Qur'ani inapokuwa inasomwa kwa tajwid au kwa makamati imepangiliwa, inamvutia msikilizaji na unaipa thamani Qur'ani, pia inasikilizwa.
Mimi nakushukuru sana.
Nami pia nakushukuru. Asante sana.